Wakati kitimtim cha ligi kuu ya Tanzania bara kikiendelea leo, mabingwa watetezi wa ligi hiyo Dar es Salaam Young Africans hii leo wameweza kuchomoza na ushindi wa goli 1-0 katika mchezo huo wa ligi kuu ya Tanzania bara uliochezwa katika mji wa Songea, ambapo wanalizombe walikubali goli hilo lililofungwa na Deusi Kaseke ambaye aliweza kufunga bao hilo kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Taarifa ya mwanamichezo wetu kutoka huko Songea inafafanua zaidi.
Yanga waliingia uwanjani kwa miguu kwa kutumia mlango wa dharura. Baada ya kuingia uwanjani hawakukubali kuingia kwenye chumba cha kubadilishia nguo. Badala yake wachezaji waliweka benchi nje na nguo walibadilishia kwenye gari kwa madai kuwa chumba kilifanyiwa mchezo mchafu kwa imani za kishirikina. Kwa mujibu wa sheria za soka, timu kama haijaingia kwa kutumia mlango mkuu uliopendekezwa au kuingia kwenye chumba maalum cha kubadilishia nguo, timu inaadhibiwa kwa kulipa faini ya shilingi 500,000 kila kosa. Yanga wamekubali makosa yote mawili, kukataa kuingia chumbani na kuingia kwa kutumia mlango wa nyuma. Mpaka dakika 90 za mchezo zinamalizika kati ya Majimaji na Yanga ya Dar es Salaam, Wanalizombe wamekubali kipigo cha bao 1-0. Ingawa wachezaji wa Majimaji mara kwa mara walielekeza lawama zake kwa mwamuzi Hussein Athmani kutoka Katavi kwa madai kuwa alikuwa anaibeba Yanga. Mchezo umemalizika kwa amani, hakuna kurupushani zozote zilizojitokeza, ulinzi uliimarishwa. Kutoka katika dimba la Wanalizombe, uwanja wa Majimaji, mimi ni bingwa Cross Geoffrey Nilahi wa Channel 10.
Asante sana bingwa wa Klosi. Na kwa matokeo hayo sasa Yanga wamezidi kuwasogelea wekundu wa Msimbazi Simba kwa karibu mno, Yanga ikiwa inatetea taji hilo. Na kumbuka kesho ligi hiyo inatarajia kuendelea ambako wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa katika uwanja wa Jamhuri Morogoro wakicheza na timu ya Mtibwa Sugar, lakini pia hapa jijini Dar es Salaam majira ya saa 1 katika uwanja wa Chamazi Azam Complex itashuka dimbani kucheza na timu ya Mbeya City. Hiyo ni michezo ya ligi kuu ya Tanzania bara ambayo itaendelea pia kwa siku ya kesho.